Sasa wanaopigwa matobo sawa, wao wanaojiweka, wao wanaona raha kujiweka. Waambieni, moja kati ya vitu ambavyo wanajisikia raha watu wa Simba ni kuchukua na kujiweka wenyewe. Waambieni Watanzania, semeni tabia hii, michezo hii wamefundishwa na nani? Ya kuchukua mali na kujiweka. Nani kawafundisha? Tumemuona kabisa Kijiri kajiweka, si ndio? Tumeona kwa Waarabu kule wakaona sio tabu, huku na huku kuna huku, maneno yakawa mengi, wanawalaghai, wanapiga maneno. Hamza kachukua mwenyewe kajiweka. Hakujiweka? Nakuuliza wewe, Hamza hakujiweka?
Kajifunga.
Ndio kajiweka.
Kajifunga mimi najua.
Ndio Kijiri naye hakujiweka.
Kajifunga.
Sasa Kijiri, moja kati ya vitu ambavyo walivifanya kwa kulazimishwa ni siku ile ya tarehe 19. Fanya assist mbili. Assist ya kwanza anaifanya Pin Pin Kamara, anampa Maxim pia. Unakumbuka? Kumpa Max naye akasema baba mimi siwezi kufunga. Wewe umenipa assist na mimi nampa Kijiri. Kijiri kachukua kajiweka. Kwa hiyo michezo ya wao kujiweka ndio michezo ambayo tunaichukua tunaiweka kwenye ramani.
Wenyewe mnakubaliana nyinyi mafungo magoli ya Tobo na Ahmed Ally kauli yake.
Anasema
Nafunga magoli ya Tobo. Ushazoea.
magoli ya tobo maana yake nini? Kufungwa umefungwa, lakini mbaya ni kujiweka. Kufungwa unafungwa, lakini hakuna goli ambalo linauma na kuleta uchungu kama la kuchukua wewe ujipachike mwenyewe. Ni goli baya sana hilo katika jamii. Yeah. Kwa sababu unaweka huku ukiwa hutaki. La lazima unafanya mwenyewe. Weka kati. Waarabu wanashikashika ndevu hivyo. Oh, Allah, mashallah. Tayari umeshajiweka mwenyewe sasa.
Ahmed Ally anakutazama saa hizi.
Acha atazame, ajifunze. Moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kujifunza na Ahmed Ally. Mpira huu sio huo unaoongea wewe. Waambie wachezaji wako waache tabia za kujiweka. Waambie viongozi wako wasimame na mchezaji Hamisi ambaye mpaka sasa hivi amedhulumiwa miezi 4 hajalipwa mshahara. Na tutasimama nao mahakamani kwa sababu ya Hamisi. Waambie Watanzania kwa nini Kagoma kafuta utambulisho pale juu? Sababu ni nini? Mpeni pesa zake. Moja kati ya timu ambayo inadhoofisha mpira wa nchi kwa wazawa ni Simba.
Kumbe Kagoma anadai.
Anawadai ndio.
Ah, Kizinga.
Kafuta pale utambulisho kwa nini? Kwani ufikiri Kagoma yule mgonjwa?
Sasa anakwambia hataki kutumia mtandao.
Kagoma nakwambia viungo ambao ni msaada kwa Simba, Kagoma, Awesu, umeelewa bwana? Na mtu mwingine nani? Wachezaji watatu hivi takriban. Achana na Mavambo huyo. Mavambo ashapata mwanamke Magomeni huko ameisha.
Mavambo huyu huyu.
Kashapata huko kaisha.
Ah.
Kashalewa sifa, sasa hivi anaanza kwenye kikosi. Chali tayari.
Bruno Fernandes Mavambo amekuwa mamtaka Young Africa.
Mzee Saidi unamjua? Mzee Saidi kashamtafutia mwanamke. Mavambo Diblo anamshangazi huko Magomeni.
Huyu huyu Yanga amekuwa mamtaka Mavambo.
Anamshangazi, sisi tumemtaka yule tumpeke wapi? Una Aucho daktari wa mpira pale, anatibu maradhi yote. Aucho. Sawa. Na hao wote unaona watoto wadogo wanatutambia kwa sababu Aucho hayupo. Sasa hivi mashine engine imeshapona. Iko safi. Mimi nakwambia Wakongomani watazungumza Kikongomani, ndege nini papa zalina yo malamu ya biso biso. Wataongea vyote hivyo.
Watanzania wanakuambia hivi hata Aucho akipona sio suluhisho, kufa ni kufa vile vile tu.
Wao ndio wanasema lini umemwona Aucho akiwa uwanjani pale nimekufa? Sifi. Nakwambia nitampiga kila yoyote anayekuja. Tunaenda kuanza na Mazembe. Jua la asubuhi linachomokea pale Mazembe Kongo Lubumbashi. Chadrack Boka huko atola kwa Siao. Dickson Job Baka. Aucho Max. Hatari. Yaani ile Yanga iliyokuwa inamfunga kila aliyokuwa anakuja anasogeza uso wake na mapua yake. Ndio hii inarudi. Unakumbuka tulichofanya Simba tarehe 19? Tarehe 8? Yeyote aliyekuwa anakuja alikuwa anakunywa kikombe cha babu.
Unakubaliana na Ahmed Ally kauli yake, kumbe nyie ni Simba B.
Siwezi kukubaliana na kauli za watu kama hao. Ndio maana nimekuuliza ameshakunywa dawa asubuhi. Kwa sababu huwezi kusema Yanga ni Simba B. Wewe na mimi lini tukawa simu? Mimi nikawa kwako wewe toka lini? Eh? Lini mimi nikawa sehemu ya maisha yako? Hata siku moja. Siwezi kuwa mimi katika upande wa Simba. Yanga ni Yanga, Simba ni Simba. Kila mtu uko kivyake. Sisi tunachukua wachezaji.
Kwa maana yeye haitambui jina la Yanga, anaitambua nyie ni Simba B.
Ndio uwezo wake umeishia hapo. Ndio maana wauliza kanywa dawa. Uwezo wake na kumbukumbu zimeisha. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Nenda kwa wale madaktari wa Simba. Taarifa nilizokuwa nazo, madaktari wa timu ya Simba wamewaambia kabisa mpaka wachezaji kwamba kuna dawa za kuongeza hamu ya kuoga. Kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao ni wachafu hawaogi ni wao. Dawa za kuongeza hamu ya kuoga, nenda pale utazikuta pale.
Ujana nani hao?
Si pale Simba?
Nani anasoga?
Zipo mpaka dawa za kutokuoga pale.
Ah.
Nakwambia. Mimi ndo nakwambia pale Simba. Kwa hata yeye anatakiwa kanywe hizo dawa. Kwa sababu anazungumza vitu ambavyo havifai.
Wewe unazungumzaje kwamba sisi ni Simba B? Toka lini sisi tukawa kwenu?
Akwambia ubaya ubwela, nyinyi Simba B mtake mstake.
Hayo ameyasema yeye, lakini sisi ndo kabali yake. Na nakuibia siri, miongoni mwa vitu ambavyo wametushindwa sisi, vita ya mtu mmoja wameshindwa. Simba wameamua kushirikiana na ndugu yake, mtu na shoga yake.
Shoga yake nani?
Shoga yake si Chamanzi pale.
Nyinyi si mlikuwa mnasema uwanja licho jina letu. 5-5 tunajipigia sisi na Azamu ni ndugu. Leo tuna Simba na Azamu ni ndugu tena. Kizinga?
Wewe unajua wimbo wa wivu?
Sijui ni
Wivu mama wivu. Ndio wao sasa. Baada ya kuona sisi Yanga hatufungwi na mtu yoyote, Yanga hii haijaruhusu goli lolote, wakaamua kufanya muunganiko wa watu hawa. Wameungana kwenye mechi yetu sisi na Azam, wakaungana kutushughulikia, wakatutia ubaya ubwela. Wakaungana na Tabora. Tabora anaingia pale kwenye uwanja wa Chamanzi usiku, anafunguliwa milango, ingia baba kamwage vitu vyako. Anamwaga ushirikina wake. Hawasemi. Na tumeiomba bodi ya ligi kutoa tamko la vitendo vya kishirikina vilivyofanywa pale.
Mnataka kusema Simba Sports anaingiza mkono kwenye mechi zenu?
Kaingiza mkono kwenye mechi ya Azam. Simba kawaonyesha Azam ushirikina. Simba anawaonyesha Azam fanyeni ushirikina hapa. Mara ya mwisho Yanga anacheza na Simba pale kwa Mkapa. Tulipigwa faini ya nini? Tumepigwa faini ya milioni ngapi? Takriban 2, kwa sababu ya kutokupita kwenye mlango. Kwa sababu Simba ni washirikina.
Anasema nyinyi ndio washirikina.
Simba ndio washirikina mdogo wangu. Nenda kaangalie michuano ya Kafu. Simba anacheza na Orlando Pirates South Africa. Simba anahukumiwa anapigwa dola 800,000 na mia ngapi 50 kwa sababu ya vitendo vya kishirikina. Anatakiwa alipe. Kwa hiyo Kafu wamethibitisha kwamba Simba ni washirikina kuliko timu zote zinazoshiriki michuano ya Kafu. Washirikina hawa waache vitendo vya kishirikina. Ndio maana Israel Patrick Mwenda ameondoka.
Anasema Ahmed Ally katika kundi lenu nyie hamtoambulia kitu. Nyie ni kwa kufungwa tu mpaka mseme mtaburuza mkia, wao wanaondoka robo finali pamoja na finali yenyewe ya shirikisho barani Afrika.
Kamwambia Ahmed Ally aache umbea. Mwambie Ahmed Ally aache umbea. Umbea waachie kina mama. Wewe mtoto wa kiume acha umbea. Anatuambia sisi kwenye kundi letu, wewe inakuhusu nini? Mtoto wa kiume. Sisi tunawakilisha nchi na East Africa Mashariki na Kati. Michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, sisi ndo wenyewe. Wewe haikuhusu huko Luza huko kwa waliofeli. Kwa hiyo huku juu tuache, hayakuhusu, acha umbea. Mwambie aache umbea. Hii michuano ya watu wakubwa, watu ambao Afrika dunia kote wanatuangalia sisi, hawaangalii michuano ya shirikisho. Ndio nakwambia mwambie aache umbea. Yes, haimuhusu.
Unaiona Young Africans kwa kocha huyu mpya Ramovic anaenda kwenda kushinda mchezo huu?
Tena mbali, miongoni mwa timu ambayo itafika mbali kwa kutumia kocha huyu ni sisi. Si unanielewa? German Machine, bonge moja la kocha. Mtakuja kuniambia mimi baadaye. Wewe ulikuwa unamjua Nabi?
Namjua.
Nabi ulikuwa unamfahamu kabla ya kuja sisi hapo, ulikuwa unamfahamu? Nabi ametoka timu moja hapa Sudani, sio? Nabi ametoka wapi? Nabi ametoka Sudani, si ndio? Nabi ametoka Sudani amekuja hapa. Sawa? Nabi kule kafukuzwa, si ndio? Katoka kule kafukuzwa Nabi, anakuja Tanzania. Lakini sisi tumemchukua, tumeona mali tumeweka pembeni.
Wenyewe wapinzani wao wanasema hivi yule ni labda ni Jerumani wa Tandale lakini sio Jerumani mashine.
Hao wanaosema hivyo wapelekeni hospitali wakanywe dawa. Huwezi kusema kocha wetu sisi ametoka Tandale, we mgonjwa, kanywa dawa hospitalini. German Machine, nachokuuliza wewe tena, ulikuwa unamfahamu Nabi? Nabi kaja na CV mbovu kafukuzwa kutoka Sudani. Yanga amemtengeneza Nabi, amekuwa mtu. Mr. Kipara, wewe unamfahamu? Ulikuwa unamfahamu?
Miguel Gamondi.
Miguel Gamondi ulikuwa unamfahamu? Lakini leo hii Gamondi alikuwa akipita barabarani, wana Simba wote wakimuona wanaficha sura zao hivi. Wanaangalia hivi. Shuhudia Kisugu akimuona na Kipara. Yaani wako lazi wana Simba hata wakiona Kipara kinapita. Gamondi yule kiboko yetu, chuma mara 4 mfululizo kawaweka. Gamondi. Wameshukuru Mungu, na moja kati ya fitina walioifanya ni Gamondi aondoke. Lakini ninachowaambia mimi, hakuna mlichokikwepa. Ameondoka mtu, amekuja mtu.
Mpe neno Ahmed Ally kwa sasa hivi kwa mwenyewe mashabiki wa Young Africans.
Wanakuambia yeye nyie ni Simba B.
Nampa neno, umeniambia nimpe neno. Nachokuambia wewe, kwanza katafute kadi ya wanachama. Huna kadi na huna faida yote kwenye timu yako. Anaingiza bei gani kwenye timu? Kuna watu nakutajia. Ahmed Ally, Mandala wa Simba, Kisugu, Mzalamo, Dr. Mohamed, Williams wa Simba, wote hawa na Kinyago wa Tabata. Wale wote wale hawana kadi ya Simba. Wale wote wale hawana kadi ya Simba. Mimi nakwambia niletee hapa kama Ahmed Ally ana kadi ya wanachama wa Simba. Hana. Kwa hiyo ni wewe sio Simba.
Ahmed ni timu gani kumbe?
Ana kadi? Kadi ya wanachama unayo? Kadi ya wanachama unayo?
Simba Sports mpaka wamwajiri pale. Si mwanachama yule.
Hana kadi.
Pamoja na vigezo sabidi una kadi ya wanachama.
Nakwambia hivi, Ahmed Ally ameajiriwa pale mwaka gani? Si juzi tu hapa.
Miaka karibu mitatu sasa hivi.
Juzi. Simba mchakato wa kuzuia wanachama na wanachama wameufunga toka 2018. Si ndio? Wakati huo Kisugu mjui, Dr. Mohamed mjui, Mzalamu wajui wote hao. 2018. Umeelewa? Yaani mtu pekee pale mwenye kadi Agi Simba, Mzee Saidi, Mzee Masantu, hao ndo watu ambao ndo wanachama wa klabu ya Simba. Umeelewa? Hao ndo wanaweza wakasimama wakasikika. Sio huyu mtu mtoto mdogo.
Tajiri naye, tajiri.
Tajiri nani? Mo.
Tajiri wao.
Hilo kadi anayo. Yeye baada ya kupata akafunga. Wewe niambie nani, kawaulize wakikuonyesha kadi zao za wanachama, asikuletee kadi ya shabiki. Kadi ya shabiki ile ni sawa na watoto Yanga pale, kuna watoto wadogo wale ambao watoto wanachipukia chini ya miaka 18. Wale wanaruhusiwa kuwa na kadi. Zile kadi ambazo wako nazo watu wa mashabiki wa kina Kisugu ni sawa na zile kadi za watoto wadogo ambazo wanamiliki watoto wa Yanga. Mimi nakwambia ukweli ndio huo. Nenda kaulize pale klabuni, ukifika tu pale mtafute mtu mmoja anaitwa Jecha. Au nenda kwa mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel. Mwambie bwana, vipi kuna kadi za watoto? Watakwambia zipo. Hizi hapa. Si unanielewa? Unaikuta kadi ya watoto. Ukikuta kadi ya watoto pale, nenda moja kwa moja kule kwa kina Kisugu kamuulize Kisugu, kadi yako ya wanachama iko wapi? Akikuonyesha njoo chukue hela hapa 100,000. Nakwambia mimi njoo shilingi 100,000.
Sema shilingi 100,000. Kisugu nakutazama Kisugu.
Achana, achana. Nenda kamuulize kama na kadi ya wanachama, njoo. Na mimi nakwambia ukweli, mimi kama nahodha wa mashabiki nitalipazia sauti hili, talipazia sauti hili mpaka watakuja kupewa kadi za wanachama kwa lengo la na manufaa ya klabu yao. Mpaka watakuja kupewa. Mpaka tajiri atajitokeza hadharani, ataleta mchakato wa kadi aliofunga toka 2018. Atasogeza pale. Wote wakina Mandala hawa. Na wasipolifanya hili, kuna kuelekea tutakuwa tuzungumzi na mtoto mdogo hata mmoja. Tutaanzisha kampeni ya Watanzania kutokuwasikiliza kwa sababu hawana kadi za wanachama wa timu zao. Unapata wapi ujasiri wa kujitokeza mbele na kuanza kuzungumza mpira ukiwa huna kadi ya wanachama? National Ahli ina wanachama wengi sana. Mtu analipia mpaka milioni 5, milioni ngapi? Analipia kwenye timu yake. We nani unapiga piga porojo huna hata kadi ya wanachama? Unasumbua taifa? Eh? Oh, Pacome amekataa hivyo, Pacome wako. Ili umzungumzie Pacome kiprofessional, tuonyeshe kadi yako ya wanachama. Huna. Usisogee mbele yetu sisi watu wazima. Kakae na wazee wenzio wanaojiweka huko. Sisi tuache.
Unajiweka kina nani?
Si hao watoto wao. Wote akili zao zimeshafanana. Huna kadi ya wanachama, unakujaje kuongea na kina Kizinga? Kadi ya wanachama huna. Toka. Sisi tunataka watu wa mpira. Ukienda kwa mzee Jakaya pale unakuta nayo kadi ya wanachama. Ukienda kwa makamu wa rais unakuta na kadi ya wanachama wa Dar es Salaam Africans. Nenda kule kwa upande wa pili uone watoto wa juzi 2018 19 hawana kadi. Sasa tunaongea na wakina Kisugu na Mzalamu, tunaongea nao wa nini? Eh? Wanashindwa mpaka na shetani wa Yanga. Ana kadi ya wanachama. Eh? Wewe nani bwana wewe?